Mzee. Ai. Ni nini?
Mashida ndio imekuwa mingi.
Ati?
Ah, tulikuwa tunakuuliza aje? Hii njia inaweza tutokezea nini center?
Mnaweza kaenda hivi tokelezea center hapo.
Na unalia kwa nini mzae?
Shida kwani ni nini?
Mashida ndio imekuwa mingi.
Eh?
Ai.
Mashida ndio imekuwa mingi.
Kwa nini unalia?
Unalia kwa nini?
Mashida imekuwa mingi.
Imekuwa mingi aje?
Shida gani? Mimi nyumba nimefungiwa.
Sauti kidogo. Ati?
Ongea na nguvu, ongea na nguvu kiasi.
Nyumba nimefungiwa. Sasa mimi na shida nitaenda wapi?
Nini ilituma ufungiwe nyumba?
Mimi nilikuwa mgonjwa mguu. Sasa venye nimekuwa mgonjwa mguu, mashida ikakuwa mingi. Sasa sina pa kuenda.
Kwani unalalaga wapi kwani?
Mguu tabu.
Mimi nalala kwa kibanda pale.
Wapi?
Pale pale.
Huku kumenyesha.
We. Hey, Gathimiti, hii mvua ni kama
Na unajua nikaa kila mahali.
imeharibu mambo.
Wewe sijui kama umeangalia tena na huku. Huku ndio kubaya zaidi.
Hata hapo hakuna mahali pa kupitia hapo venye tumeona
We, hii plot unajua imeingia maji hii.
imejaa maji.
Hii.
Kwanza hii unaona hii? Kuna mtu alikuwa kuna mtu
Mimi kama mimi siwezi mimi siwezi ishi ground floor.
unajua kuna mtu alikuwa anaishi hapa wewe.
We. Nakwambia ni kunua macheki kama huku kumejaa maji, tuchungulie uone.
Haiwezi kuwa na maji.
Ndio hii.
Haya.
Ge, ona maji iko ndani.
Kai, kai, kai. Na kuna mtu alikuwa anaishi huko akalala.
Si unaona iko na maji ndani.
Ona hiyo ni maji. Hii kama guys mnaona? Hiyo yote ni maji.
Guy. Si unaona kulihamu. Mimi siwezi ishi ground floor.
Hiyo ni maji.
Hizo ground floor zote zimejaa maji.
Alipata analipisha bei kali na nyumba imejaa maji.
We. Ona kama pale kumechapa. Unaona ile barabara huko?
Yeah, watu wanapitia kwa maji.
Hiyo imechapa. Na hiyo mvua imenyesha wewe man.
Imenyesha sana. Hiyo mvua imenyesha.
Hiyo mvua imenyesha sana. Sijui kama kwani kulinyesha hivyo?
Ai, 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 kila mahali kuna mvua. Unaona kila mahali.
Imenyesha sana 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 sana.
Tuone kama atapitia pale, sijui kama patapitika ama
Wapi pale? Ah. Uone kama hii uwanja vile imenyesha man.
hii waja nao.
Hii. Hapa ni watu wanachezeaga, unaona vile iko. Na hii baro ni wazimu.
Lakini Mungu asaidie mvua isinyeshe ya nini?
Ya.
Ya ngoja
Hii baro ni mbaya.
lakini hata pale wewe tunapita hapa.
Ni mbaya. Eh?
Ai, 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 unaona hata hiyo amerudi. Ah, hiyo barabara haiwezi pita.
Uwe, kime
Tupitie hii tuweza kuingiza hii.
ati?
Twende turudi hivi.
Aha.
Twende.
Iko nika imejaa kama una gumboot. Ogoro ndure na gumboot.
Hapa hapapitiki.
Ĩĩ, nĩ kũhĩtithania ndahĩtithania ndariganĩrwo.
Tutapitia tupitie gani?
Ah, by the way, Gathimiti. Si tugeuze huyu mzee hapo hapa hivi. Tumuulize kama anaweza jua njia, kama hapa kuna njia kutokea test center.
Ai wewe ndio mzee amelala.
Ni kumwamsha tu. Kumwamsha tu. Mzee, mzee. Ai. Ni nini?
Mashida ndio imekuwa mingi.
Ati?
Ah, tulikuwa tunakuuliza aje? Hii njia inaweza tutokezea nini center?
Mnaweza kaenda hivi tokelezea center hapo.
Na unalia kwa nini mzae?
Shida kwani ni nini?
Mashida ndio imekuwa mingi.
Eh?
Ai.
Mashida ndio imekuwa mingi.
Kwa nini unalia?
Unalia kwa nini?
Mashida imekuwa mingi.
Imekuwa mingi aje?
Shida gani? Mimi nyumba nimefungiwa.
Sauti kidogo. Ati?
Ongea na nguvu, ongea na nguvu kiasi.
Nyumba nimefungiwa. Sasa mimi na shida nitaenda wapi?
Nini ilituma ufungiwe nyumba?
Mimi nilikuwa mgonjwa mguu. Sasa venye nimekuwa mgonjwa mguu, mashida ikakuwa mingi. Sasa sina pa kuenda.
Kwani unalalaga wapi kwani?
Mguu tabu.
Mimi nalala kwa kibanda pale.
Wapi?
Pale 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 juu pale na kuna mtu ananiulizanga. Mashida ile iko pale.
Ile hii kibanda iko hapa ama?
Sasa nikuulize, kwa nini umelala hapa na tunaona hapa kumenyesha, kumejaa matope?
Mimi niko na shida, nyumba nimefungiwa. Sina pa kuenda.
Hebu tuone hiyo mguu.
Lakini si mguu ulifanya nini mguu?
Mguu sasa, mguu yangu imevunjika.
Mguu ni nini shida?
Mguu niligonga na gari wakati kwa nauzaga viatu hapo.
Sasa mashida ikakuwa mingi, sasa sina pa kuenda. Sasa nashonaga viatu. Nikipata kitu ya kula, saa zingine kama saa hizi mguu inauma juu ya baridi. Sasa mi naomba tu kama mtu anaweza kanibaia painkiller. Nikunywe tu painkiller mguu juu kuna baridi, mguu inauma sana. Juu iko na chuma, sasa nasikia baridi.
Wa, hii mguu ni kugonga iligongago juu.
Na anatetemeka.
Kwa nini unatetemeka?
Sijakula, sijakunywa dawa.
Eh? Ati?
Sijakula dawa.
Hujakula na hujakunywa dawa. Hii mguu uligongagwa lini?
Igogo ya mwezi imepita hiyo mwezi ingine.
Uligonga ukaendaga hospitali gani?
Niendaga KU.
KU gani?
Ile pale Rifaro.
Aha, kukaenda aje?
Sasa saa hizi natafuta pesa ya kliniki na sina sasa, juu sina pesa hata kula kwenyewe ni shida.
Na ulikuwa unafanya kazi gani?
Niko na uzaga viatu wakati kapata accident, bibi akatoroka akanibebea kila kitu yangu ya nyumba. Sasa mimi sina pa kuenda, nyumba hakuna kitu.
Sasa ulikuwa unafanya kazi gani exactly?
Niko nauzaga viatu saa hizi juu sina, siwezi kazi gumu. Saa hizi nashonaga viatu. Hata sasa nikipata mtu wa kumshonea kiatu namshonea.
Aha. Sasa leo umeshona kiatu?
Sijashona hata moja, ndio nimekaa hapa juu ya jaa na sijakula. Sijakula.
Kwa hizi ni vitu za kutengeneza kiatu.
Hizi ni vitu za kutengeneza viatu hizi.
So hujashona kitu hata?
Wewe.
Leo sijashona kitu hata kidogo. Naomba tu ndio anaweza kanibaia hata dawa.
Eh?
Sasa natafuta pesa ya dawa na leo sijapata hata pesa ya dawa. Naona hizi vitu ya kazi hizi.
So wewe unajua kushona kabisa?
Mimi najua ni fundi, mimi nashonaga viatu juu sina pahali pengine naweza kafanya kazi, siwezi kazi gumu saa hizi. Saa hizi nashona viatu.
Na bibi hata alikupotea kwa nini? Wewe?
Juu ya mashida ya mguu, mashida imekuwa mingi akatorokanga.
Ehe. Na wewe unaitwa?
Mimi naitwa Peter Ngai Njoroge.
Peter Ngai Njoroge. Uko na namba ya simu in fact kama mtu anataka kukufikia?
Nakuwaga na simu.
Eh?
Nakuwaga na simu.
Hiyo ndio simu yako? Na naona unatetemeka sana. Tabu. Hiyo simu yako inafanya juu inakaa ni zile za kitambo.
Ndio. Inafanyaga kazi hii.
Iko sawa kabisa?
Iko sawa kabisa.
Ati unaitwa?
Peter Ngai Njoroge.
Na namba yako ya simu ni gani?
0729 85 46 15.
Hebu irudie tena.
0729 85 46 15.
Sasa mtu akikutumia kakitu inaweza fika hapo?
Inaweza kanifikia hapa nimpate hata dawa na ya kula.
Eh?
Nipate ya dawa mara hata kama ni painkiller na ya kula.
Alafu sasa nikuulize, sasa mtu anaweza ku hiyo namba ikipigwa inaweza fika
Inaweza kafika hapa.
na jina yake ya M-Pesa inatoa nani?
Peter Njoroge.
Eh?
Peter Njoroge.
So mguu ndio umetuambia ndio ngori.
Mguu ndio iko na shida.
Eh?
Mguu ndio iko na shida.
Iko na chuma.
Iko na chuma.
Hapo ingine
Tabu ingine, tabu funua ingine.
hazifanani.
Na ni ukweli zifanani. Kweli ilikuwa imevunjika sana hii mguu yako?
Iko na chuma kwa mguu.
Eh?
Iko na chuma.
So unaenda kliniki kama?
Naenda kliniki sasa hizi sina pesa hata kliniki.
Aha.
Hata kula kwenyewe ni shida.
Na wife umetuambia wife.
Alipoteaga juu ya mashida ya mguu.
Kwa wife alipotea.
Juu ya mguu na akanibebea kila kitu, nyumba nimefungiwa. Sasa nalaga hapa pote hata kama ni kwa kibanda. Juu hata hawaniuzi nikilala pale kwa kibanda.
So mtu anaweza kuwa na kakazi unaweza fanya?
Mtu kama ako na kazi na anaweza kaisaidia, anaweza kafurahi.
Ati namba ni gani?
0729 85 46 15.
Rudia tena.
0729 85 46 15.
Haya, na wacha tutaona vile watu, by the way, watu wenye mna watch hii namba, mna watch hii simu, namba yake ndio hiyo yenye amepeana kwa hii simu.
Nini video.
Ati itatoa nani?
Peter Njoroge.
Peter Njoroge ndio jina yako. So kenye uko nayo unaweza taka kumpeza kakazi.
Naweza kashukuru.
Hata kazi si unaweza fanya?
Hata kazi naweza kafanya.
Kazi gani sana sana unaweza?
Yoyote tu, mtu kama ako na kazi anisaidia tu naweza kafurahi.
Aha. So mtu hata kona kakazi unaweza pea huyu jamaa. Unaweza mreach. Hiyo simu yako ikipigwa inaingia?
Inaingia.
Eh?
Inaingia.
Rudia tena namba yako ndio mtu mwenye hajasikia isikie.
0729 85 46 15.
Aha. Wow.
Na by the way, si
Na umekula?
Sijakula kitu ndio natetemeka hivi. Na hata painkiller sijapata painkiller juu mguu kuna baridi naweza nauma. Inauma.
Kwanza tu tumbaie chakula maana. Si tukikubaia chakula unaweza kuwa sawa.
Na naweza kafurahi bana, naweza kafurahi sana.
Tukikubaia chakula itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Sawa, siuamke basi.
Amka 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 tuende.
Na yenyewe hiyo mguu tebu. Tebu tembea na hiyo mguu nione vile iko.
Kofia yako.
Kwa umeacha kofia? Ati namba yako ni
0729 85 46 15.
Sawa. So guys, wacha tuwe tukambaia kitu kadogo na namba yake ndio, in case uko na kazi unaweza taka kumbaia kitu.
Tupite hivi, hii njia.
Eh?
Tunaweza pitia tu hapa. Lakini ile maji utaweza kupitia pale pale.
Kwa ile maji huko.
Ama kuna ka shortcut kingine?
Ni hapa tu.
Kuna shortcut ya kutokea huko center. Sawa, poa guys.